Salamu zetu tatu, sawa? Ya kwanza nikisema Samia, mmesema Samia, Samia, Samia. Ya pili nasema Oktoba tunatiki kwa nini? Na Chama cha Mapinduzi, ndio Oktoba tunatiki kwa nani? Ya tatu tunasema kazi. Asante sana, asante sana. Haya, weza Uyole sasa, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. CCM oye! Asante sana ndugu Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa CCM Taifa na mgombea urais kwa tiketi ya CCM. Ninayo heshima nimkaribishe Dr. Tulia Ackson, mgombea ubunge wa jimbo la Uyole kwa tiketi ya CCM aweze kusalimia. CCM oye! Uyole oye! Dr. Tulia oye! Dr. Samia oye! Asante sana.
Ndugu mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan, karibu sana jimbo jipya la Uyole. Sisi Tunakukaribisha sana, na nianze moja kwa moja kwa sababu una ratiba ndefu. Tunamshukuru Mungu kwamba amekusafirisha salama. Nianze na shukrani za wana Uyole hawa kwa mambo makubwa mazuri mliyotufanyia. Cha kwanza kabisa, Dr. Samia, wewe ni mama mwenye upendo, mwenye utu, mwenye hisani. Sisi hapa tulipata mafuriko katika kata yetu ya Igawilo, kata ya Uyole na kata ya Nsalaga. Ulitutumia watu kutoka wizara yako ambayo inashughulikia maafa, walikuja kutuona, walituletea vitu mbalimbali. Dr. Samia, tunakushukuru sana sana. Lakini pia kwenye kata yetu ya Itezi tulipata changamoto kipindi cha mvua, mlima uligeuka, ulimeguka, na kwa hivyo tukapata athari kwenye nyumba nyingi. Sio tu kwamba ulituma wasaidizi wako kuja kutuona, lakini uliagiza halmashauri watupatie viwanja wale ambao tulikuwa tumepata changamoto. Mheshimiwa, tunakushukuru sana sana. Ndugu mgombea, pamoja na hayo, sisi kwenye maeneo yetu haya.
Kuna shule mpya ya kisasa kabisa kwenye kata ya Nsalaga, shule ya sekondari ya Nsalaga ambayo ni ya mfano nchi nzima, haijawahi kutokea TAMISEMI wanakiri hilo. Sasa sio hiyo pekee, kila kata katika kata zetu 13 umetugusa. Jana nilitaja pale kwa ufupi, lakini mada huko Uyole leo hii nitaje yale yale niliyotaja kwa ufupi, lakini pengine kwa kuzitaja kata zinazohusika huku. Kata yetu ya Iduba ilikuwa haina kidato cha 5 na cha 6, na kwa hivyo katika kata zetu zote hizi 13 tulikuwa hatuna kidato cha 5 na cha 6. Kwa sasa kata yetu ya Iduba ina kidato cha 5 na cha 6 kwa combination nyingi, na kwa hivyo watoto wetu hawaendi mbali tena mpaka mjini. Tunakushukuru sana Dr. Samia. Lakini pia kwenye kata yetu ya Iduba, kwenye kata yetu ya Uyole, kwenye kata yetu ya Nsalaga tulikuwa na changamoto na madaraja pamoja na kata yetu ya Isese. Madaraja hayo tumejengewa, na kwa upande wa Iduba daraja linaenda kukamilika muda si mrefu, tumeletewa pale zaidi ya milioni 500. Asante sana Dr. Samia. Jambo lingine ambalo sisi tunaliona kiuchumi, umetufanyia jambo kubwa sana. Wewe kwa kweli ni mama unayejali uchumi wa Wanauyola, uchumi wa Wanambeya, uchumi wa Wananyanda za Juu Kusini. Pale Nane Nane mheshimiwa, umeshakuja mara kadhaa. Sasa sisi Wanambeya tumeona unatujengea kituo kikubwa sana cha kimataifa cha maonesho, lakini pia unatujengea hapo soko kubwa kabisa la kimataifa la mazao. Tunakushukuru sana Dr. Samia. Kila jambo ulilotufanyia litatuongezea sisi uchumi, lakini pia litatengeneza ajira kwa vijana, kina mama na sisi watu wazima. Tunakushukuru sana. Sasa najua kwa sababu ratiba yako ni ndefu na mimi sitaki nichukue muda wako mrefu. Kama nilivyosema, umetutendea hisani katika eneo la elimu, nimetaja tu mifano kwa uchache. Kwenye eneo la afya umetutendea hisani, nimetaja kwa uchache. Hapa wako wanaitezi ni mashahidi, hapo tu kuna zahanati. Hapa wako wanaisese, hapo tu kuna kituo cha afya. Jamani, tumetendewa mambo mengi, tutazungumza tutakapokutana majukwaani. Lakini Dr. Samia, nikuletee jambo ambalo kwa kweli sisi Wanauyola tunatamani sana tukusikie. Jana pale tulikuwepo kwa wingi kama hivi. Pale tulipoomba halmashauri umetujibu, tunashukuru, lakini baada umesogea kwa upande huku, tusemee tu hapa mheshimiwa, turejee tena. Tunaomba tunarejea mbili mheshimiwa, kwa sababu wewe tunaunganisha hili na shukrani, maana umetuletea tayari bilioni 1 ya kuanza ujenzi wa jengo kubwa la kisasa kabisa la utawala. Na sisi katika kuunganisha shukrani hizo, tunajua mheshimiwa, umeshaliona hili jambo, ndio maana umeanza kutuletea na pesa. Lakini la pili na la mwisho, ombi letu, barabara zetu, kwa sababu ni pamoja na kwamba ni sehemu ya jiji la Mbeya, zina vumbi, hatuna lami mheshimiwa. Katika maombi haya hatuna wasiwasi, kwa sababu kipindi hiki ni kipindi cha kampeni na wewe ndiye ambaye unatunadia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Hatuna shaka na ahadi zilizotolewa kwenye ilani, lakini mheshimiwa, tukilisikia neno lako sisi Wanauyola mioyo yetu itasunzika kwamba na sisi mitaa yetu itapata lami. Sasa hapa katika kumalizia, niruhusu katika ombi letu hili la lami maalum kabisa, kata yetu ya Mwansekwa ni kama imetengwa kidogo katika jimbo hili la Uyole lenye kata 13. Tunatamani tuunganishwe wana Mwansekwa na wana Isyesye ili tuweze kuifikia sasa kirahisi ile halmashauri ambayo imeshatuletea bilioni 1. Mheshimiwa Rais, kilomita 12 za lami kutoka Isyesye Kilabuni mpaka Mwansekwa, tutakuwa sasa Uyole tumeungana sote pamoja, tunasubiri lami zile ambazo umetuahidi kwenye ilani. Ndugu mgombea wa Chama cha Mapinduzi, ndugu mgombea wa nafasi ya urais kupitia Chama cha Mapinduzi, watu hao watakupa kura, na wale tutakaompa kura, hebu tunyoshe mikono ili ndugu mgombea, umeiona mikono hii, nina imani nao, na sisi kama nilivyosema tena na kuhakikishia wana Uyole tutakuheshimisha, wana Mbeya tutakuheshimisha kwa ajili ya kazi ambazo umetufanyia, lakini kazi tunazozitarajia katika miaka 5 ijayo.
Mheshimiwa, tunakushukuru sana, karibu sana Uyole.
Haya, wana Uyole, tunaomba tunyanyue mikono juu, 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 mikono juu. CCM oye! Samia! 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 Oktoba! Oktoba! Kazi na utu! Mheshimiwa mgombea, kwa heshima kubwa sana tunaomba tukukaribishe utusalimie wana Uyole. Karibu sana.
Asante, nashukuru. Uyole oye! CCM oye! Nawashukuru. Dr. Tulia Ackson, spika wetu wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea ubunge jimbo hili la Uyole. Mimi sina shaka na wana Uyole walishakupitisha. Najua mlishampitisha kwa sababu huyu ni mbunge mahiri na nyinyi mnaona kazi yake ndani ya bunge, lakini hafanyi ndani ya bunge peke yake, anaipa heshima Tanzania kule duniani. Huyu ni rais wa Umoja wa Mabunge ya Dunia, yeye ndio rais wao. Kwa hiyo sina shaka na wana Uyole mtaturudishia kwa heshima kubwa. Ndugu zangu, nimeona nisimame hapa nisalimie, na nasalimia kwa sababu nisingeweza kupita kwenda huko Rungwe kwenye njia ambayo kuna jimbo la spika wangu alafu nipite tu, isingekuwa heshima. Nikasema nisimame nisalimie na nimsikilize. Nimesikia aliyoyasema, tuliyoyafanya, ataendelea kuwaambia yaliyofanywa na serikali miaka 5 iliyopita na yale tunayokwenda kuyafanya miaka 5 ijayo, mkitupa ridhaa ya kuendesha tena serikali. Sasa nimemsikia amekuja na maombi ya ziada na kubwa ambalo toka jana nalisema ni hili la halmashauri, na akasema kwamba tayari nilishaleta fedha ya kujenga jengo la halmashauri. Sasa ndugu yangu Mheshimiwa Spika, mchakato wa halmashauri unajulikana, nadhani mwanzo wenyewe kuchakata, mtuletee TAMISEMI, lakini sharti kubwa litakalokuwa huko mbele ni uwezo wa eneo kuiendesha halmashauri, kwa sababu kwa muda mrefu tulizuia kuunda halmashauri mpya kwa sababu serikali ilikuwa inaelekeza fedha kwenye huduma za wananchi kwa wingi sana na ile miradi mikubwa ya kitaifa. Sasa wale wanaotamani kuwa na halmashauri lazima wawe na uwezo wa kujiendesha. Usiwe mzigo mkubwa kwa serikali, bali uwe mzigo mkubwa kwa wenyewe, mpaka hapo mbele serikali itakapopata uwezo wa kusema sasa tunaendesha halmashauri zote. Kwa hiyo hilo ni mchakato, tuleteeni, tutalifanyia kazi. Mheshimiwa Spika, serikali hii ina nia ya kuunganisha maeneo yote na makao makuu, iwe ya mkoa au ya wilaya. Sasa zile barabara ulizozitaja, nadhani ndani ya miaka yetu 5 na yale mambo utakayokuwa unafanya pale bungeni, hatutashindwa kujenga ile barabara ya kilomita 12 ambayo itaunganisha lile eneo lililotengwa pamoja na makao makuu ya wilaya au halmashauri ya Uyole. Kwa hiyo ndugu zangu, kama alivyosema Spika, mengi tumefanya, tutaendelea kuyafanya. Sisi tunasema kazi na utu. Yaani serikali ya Chama cha Mapinduzi inafanya kazi ikijua ina watu inawahudumia na kuheshimu utu wa Mtanzania. Kwa hiyo tunafanya kazi tukijua kuna watu lazima tuwahudumie, lazima mambo yao ya kiuchumi yanawiri, ustawi wa jamii uwepo, na ndio maana tunasema kazi na utu, tunasonga mbele.
Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niwashukuru. Nilijua nitakuta watu wachache tu Uyole, nisalimie niondoke, lakini kwa mafuriko haya ya watu hapa, na ndio maana nimeshindwa kukataa yale maombi mengine ya Mheshimiwa Spika ya mgombea, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba Uyole ni wapenda maendeleo. Na maendeleo yataanza Uyole. Kwa kusema hayo, niwaombe kura. Mimi ni hapa kupitia Chama cha Mapinduzi na kura zenu ndugu zangu. Lakini pili, kura kwa Mheshimiwa Dkt. Tulia Ackson, nyie wenyewe ni mashahidi kazi anayoifanya. Tunaomba kura zenu. Lakini tatu, kwa madiwani wetu wote wa jimbo hili la Uyole, madiwani oye! Madiwani wote wa jimbo la Uyole, tuleteeni tufanye nao kazi, tulete maendeleo jimboni. CCM oye!